Biblia inasema ni kama vile alivyosema katika Hosea, nitawaita watu wangu wale wasiokuwa wangu, na mpenzi wangu yeye asiyekuwa mpenzi wangu. Mtume Paulo ananukuu kutoka katika nabii Hosea, na anasema katika ile Warumi sura ya 9 mstari wa 25, nitawaita watu wangu wale wasiokuwa wangu, na mpenzi wangu yeye asiyekuwa mpenzi wangu. Na katika maandiko haya mawili ninatamani kufundisha ujumbe kazi za Mungu kwa watu wa Mungu. Hem, mwambie jirani yako, kazi za Mungu kwa watu wa Mungu. Sijajua nikisema kazi za Mungu kwa watu wa Mungu ni kitu gani kinakuja kwako, lakini ninatamani ufahamu kwamba ziko kazi za Mungu, yaani mambo ambayo Mungu huwa anayafanya kwa watu wake. Jamani, haleluya. Kuna namna ambavyo Mungu huwa anatenda kwa watu wake. Kuna kazi, kuna vitu ambavyo huwa Mungu anavifanya kwa watu wake. Anasema asipolinda mji, maana yake Mungu huwa analinda mji. Kwa hivi ziko kazi za Mungu wetu katikati ya maisha yetu. Na tunapozungumzia kazi za Mungu, tunazungumza habari ya ule utendaji wa Mungu kwa wale watu ambao ni watu wake. Kuna namna ambavyo Bwana huwa anajihusisha sana na watoto wake. Kisoma tena maandiko ile Warumi sura ya 8 mstari wa 28, Biblia inasema nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Bwana Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yani wale walioitwa kwa kusudi lake. Anasema hutenda kazi pamoja nao. Anazungumzia habari ya watu gani? Anazungumza wale watu wampendao. Tena anasema katika kuwapatia mema, yani wale watu ambao wameitwa kwa jina lake. Watu wa Mungu, Mungu hutenda kazi pamoja na wale wampendao. Jamani, Bwana asifiwe sana. Na hii ni privilege ya pekee sana kuelewa kwamba Mungu huwa anafanya kazi na watu wampendao. Mungu huwa anajishughulisha na watu wanaomuita, watu walioitwa kwa kusudi. Sio watu wote, sio watu wote. Kuna watu Mungu anafanya kazi pamoja nao, anatenda pamoja nao, anajishughulisha. Tena Paulo anasema katika mambo yote. Maana yake kila kitu ambacho tunafanya, uko uwezekano wa Mungu kuingia pale na kufanya kazi pamoja na sisi. Hapo ndipo Biblia inazungumzia habari ya baraka za wanaomtafuta Mungu, baraka za wanaomcha Mungu. Maana watu wanaomcha Bwana, Mungu anawaangalia kwa namna ya tofauti, na Mungu huwa anaingilia kazi zao. Mungu huwa anafanya pamoja nao. Paulo anasema kwa hakika twajua kwenye mambo yote Mungu hufanya kazi. Maanake kwenye biashara, kwenye ndoa, kwenye elimu, kwenye kitu chochote tunachofanya, Bwana Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema. Sehemu nyingine anasema kwenye Zaburi ya 145 mstari wa 20, anasema Bwana huwahifadhi wote wampendao. Nini anafanya? Huwahifadhi. Alafu anasema wote wasio na haki atawaangamiza. Lakini nataka niseme kwa habari ya wale wanaompenda Bwana ya kwamba Mungu huwahifadhi, Bwana hutenda kazi pamoja nao. Na yule mtunga Zaburi anasema hujenga nyumba, na anasema hulinda miji. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Na ndio maana Petro katika kutafakari utendaji wa Mungu kwenye ile Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 7 akasema, mkimtwika yeye fadhaa zenu, maana yeye hujishughulisha sana na mambo yenu. Petro hakuwa anaongea na watu wote, alikuwa anaongea na watu wampendao, watu wanaomcha Mungu, watu wanaomtafuta Bwana, watu waliookoka, watu waliokombolewa, Watu walioamini, mimi na wewe, watu kama mimi na wewe, watu ambao tumeamua kutembea kumtafuta Bwana, kuishi na Bwana, watu ambao tumeamua kumpa Yesu maisha yetu, ni watu ambao Mungu amegeuza kuwa watu wa tofauti kwa jina la Yesu aliye hai. Mwambie mwenzako wewe ni wa tofauti. Mwambie mwingine wewe ni wa tofauti. Kwa hiyo Mungu ameumba watu wote, lakini wanatofautishwa kwa sababu ya ile criteria ambayo Mungu ameiweka. Wengine wanakuwa watu wake. Kuna baraka za watu wote, anasema ananyeshesha mvua kwa mwovu na mbaya, lakini kuna vitu ambavyo Mungu huwa anavifanya kwa watu wake. Sasa hoja yangu, ninataka uzione kazi za Mungu katika maisha yako. Na ili uzione kazi za Mungu kwenye maisha yako, unahitaji kuwa mtu wa Mungu. Maana kazi za Mungu ziko, lakini kwa watu wa Mungu. Unahitaji kufahamu ya kwamba Mungu anaweza kukulinda, Mungu anaweza kukubariki, Mungu anaweza kukuinua, Mungu anaweza kukutendea mambo makubwa. Lakini unahitaji kukaa kwenye criteria ya kupatwa na kile ambacho Mungu ameahidi kukifanya kwa watu wake. Sasa yako mambo ya kuelewa kuhusu kazi za Mungu kwa watu wake. Na nimeandaa mambo manne ambayo nitasema katika ibada hii, ambapo ninaamini Mungu atasema na wewe na kukubadilisha kwa jina la Bwana aliye hai. Yako mambo manne ya kuelewa kuhusu kazi za Mungu. Jambo namba moja, nilitaka ufahamu kwamba watu wako wengi, lakini Mungu anao watu wake.